Tetesi za director Kenny kuondoka Wasafi zimekuwepo kwa muda mrefu sana. Unafahamu amefanya kazi kwa kipindi kirefu na Diamond na timu nzima ya WCB kama director kupitia Zoom Extra. Sasa tangu miezi naweza kusema kadhaa iliyopita, kama sio wiki kadhaa, kumekuwa kunaonekana kabisa kuwa hakuna mwendelezo wa Kenny kuendelea kufanya kazi WCB, kwa sababu kazi nyingi ambazo wamezitoa hivi karibuni kwa maana ya videos zimeongozwa na directors wengine, Hanscana na wengineo pia. Kwa hiyo hii ikaleta maswali mengi sana, kwa nini pengine Kenny sasa hivi haongozi tena video za WCB? Na ukienda kwenye Instagram yake Kenny pale kwenye bio ameondoa masuala ya Zoom Production kabisa, hayapo. Yani kiufupi ni kama amejitenga na hii familia kimya kimya vile. So wengi wakawa wanauliza nini kinaendelea na masuala kama hayo. Utafahamu pia mara nyingi kazi za Wasafi zikitoka, Kenny ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasapoti. Yani kazi za wasanii wa WCB alikuwa anaposti na vitu kama hivyo, lakini hajaonekana kufanya hivyo kwa siku za hivi karibuni. Sasa kuna hii moja ya posti yake ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni, nadhani kuna watu walifanikiwa kuipata mapema. Sasa hivi ukienda kwenye Insta story yake haipo. Aliandika, "If you focus on what you have lost, you might lose everything." Akaweka kimoji cha kulia. Alafu hapa juu ameandika keep going, kwa maana ya kwamba kama utaendelea kufocus na kile ambacho umekipoteza, basi utapoteza kila kitu. Keep going kwa maana ya kwamba ni endelea tu na mambo mengine, ama fanya mishemishe zingine, anzia hapo ulipoishia, endelea mbele, au sio? So hii ni posti ambayo wengi wametafsiri kama pengine jamaa ameshaamua ku give up kutokana na kile ambacho kinadhaniwa kuwa kipo, kwamba ameondoka WCB ama ameondoka Zoom ambayo tunafahamu ipo karibu na upande ule wa Diamond. Diamond ni kama anaimiliki, au sio? So kwa hiki ambacho anakiandika ni kama majibu ya yale maswali ambayo watu wamekuwa wanajiuliza siku zote kwamba Kenny kwa nini pengine haonekani tena akiongoza kazi za wasanii wa WCB. Kwa hiki anachokiandika, tafsiri yake nyingine ni kuwa ameamua kuendelea kuliko kufocus na vitu ambavyo tayari amekwisha vipoteza. Yani kama ni kazi, pengine tunaashumu hivyo kwa tetesi zilizopo, kama ni kazi huko Zoom imeshapotea, so akiendelea kufocus labda kusubiri subiri na nini mambo yawe sawa, atapoteza kila kitu. Kwa hiyo ni kama amekubali yaishe, amenyosha mikono juu na kuamua kuendelea mbele.
Cheki bio yake hapo. Kuna kitu ambayo ameongeza kwenye bio pale ambacho pia kinaendelea kuleta majibu ya watu kwamba inawezekana sasa hivi Kenny hayupo tena WCB.
Okay.
Angalia bio yake hapo chini hapo, the new me.
Okay, ukienda kwenye bio yake inasomeka director Kenny, ameweka hapa Afrima Awards winner, best video director 2019, the new me, learn from old me. So yani ukitaka kumjua Kenny wa sasa hivi, basi jifunze kutoka kwa Kenny wa zamani, au sio? Kwa hiyo hakuna tena maswala ya Zoom Production ama Zoom Extra hapa kwenye bio yake kama ambavyo ilikuwa mwanzo.
Nafikiri hilo ni jibu kubwa la watu wengi, japo hatujasikia mazungumzo ya pande zote mbili wakiongea wenyewe kwa matamshi yao, lakini tu kwa hiki ambacho tunakiona mtandaoni kupitia hata posti za Kenny kwenye bio hapa ya Kenny, tunapata majibu kwamba inawezekana kabisa sasa hivi kweli Kenny hayupo tena WCB.